Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana kwa mashabiki ambao wananishow love siku zote kwa kusubscribe, comment bana, kushare story hizi pindi tu zinapochipuka. Nasemaga kwamba thamani yenu haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. E bana, Mwijaku of course amemchana Harmonize kwa show aliyoifanya kwenye siku ya wananchi ambayo ilifanyika tarehe 4 mwezi huu of course wa 8, siku ya Jumapili, yani weekend tu iliyopita. So Mwijaku alichokifanya ni alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram akapost picha ya Harmonize na Rayvanny wakitumbuiza. Of course Harmonize alimpandisha Rayvanny na Marioo pia kama surprise guest, kwa maana Harmonize tunafahamu ndiye alikuwa main act bana kwenye hafla hiyo. So kwenye caption ya picha, chini ya picha hizo of course Mwijaku alidai hivi tu, nikinukuu alichokeweza kuandika ni kwamba #facts, rafiki wa kweli atakwambia ukweli zaidi. Harmonize TZ akamtagi pale, umepata platform kubwa sana siku ya wananchi na una hit songs nyingi sana, ila show yako haujaipangilia kabisa. Haikuwa hauna coordination ya matukio yako, wapi unasema crowd yako na wapi uimbe na wapi ucheze na stage, kiungo kipi, haujakuwa na mpangilio wowote. Una hit song kubwa sana ya Yanga, lakini haujautendea haki wimbo wa Yanga. Hata hit song zako hukuziimba vile zinavyozijua mimi. So Marioo TZ alivyopanda, mlileta chemistry nzuri na of course mkaanza kuimba na mkaanza kurudi kwenye line, but ghafla tu mzuka ukatoka tena, mkaanza kukimbia uwanjani mkijua tu nyote wawili hamna pumzi kama mimi. He, mkajikuta mnawalazimisha watu wainue mikono na mkajua wamechoka na helka helka za of course DJ Ali B. So Harmonize TZ, pale ulipoinua mashabiki na kuwaelekeza wawashe taa za simu zao, it was a huge vibe, but mwisho ukawa huna muendeleo nao. Ukajikuta unajitia bombo clat bila vibe. Nikichukia tu namna ulivyoingia, nimechukia sana namna ulivyoingia, uliingia kinyonge sana, sijajua ulitaka kufanyaje, but ulipaswa kuja crown, unapaswa kujua kwamba crown nzima ilikuwa inakutegemea wewe, pale ulikuwa na mamlaka wewe na si mtu mwingine. Of course at Rayvanny Big Creative umewaguza watu kwa hali ya chini na of course kufanya kuwa sehemu ya maisha yako, but wewe ukaingia mkumbo na kukimbia uwanjani ukijitaka unatoka kwenye kuimba kabisa na ukaanza kukimbia. So Wananchi Day iliwapa kila mlichoyaka, but mkashindwa kuleta impact na kufanya show ya mwananchi kuwa ya hadhi kabisa. All in all mnahitaji kabisa. Yeah, aliweza kuzungumza na kusema all in all mmejitahidi sana but poor performance, hamjautendea haki vijana wenu walioujaza uwanja kwa jasho na damu juu yenu. NB, nimewahi kuambia kwamba mbwa mwitu mwindaji lazima awe na makovu kutoka na kuona mtu anajifanya klasi ya juu, wewe hauna shule. Of course akajitagi pale Mwijaku. Bana, huu ni ujumbe tu wa Mwijaku kwenda kwa Harmonize of course, na amemchana kwamba hakupanga show yake vizuri, bali na kupewa bana platform hii ambayo ilikuwa kubwa na ameshindwa kudeliver show kubwa ya viwango vya hadhi yake. Lakini hapa amewashawishi wote ambao of course Harmonize aliwapandisha jukwani kama surprise vile, na amzungumzia of course Rayvanny pamoja na Marioo. Niambie hapo chini unakubaliana na Mwijaku, una mtazamo upi? Of course niachie maoni yako kuhusu comments kwenye comment section, I mean comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea stories hizi bana, kisha kwamba umesubscribe of course ukabonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing. I'll see you guys in the next video.